Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai saumu yako katika mwezi huu wa Ramadhani inaendelea vyema na umeweza kutekeleza ibada na bado pia ubuheri wa afya. Mie wako Abdurazak Ingutia na kukaribisha katika kipindi cha leo ili tuweze kuzungumzia kushindana katika kutekeleza ibada. Biidhnillahi taala, kabla hatujaingia katika mawaidha, tuchukue fursa ya kutazama kaswida. Kama nilivyokuwa nimekutajia tukianzisha kipindi chetu cha leo ni kuwa tutazungumzia kushindana katika kutekeleza ibada. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutunuku mwezi wa Ramadhani ili tuweze kuchuma katika mwezi huu kwa kupitia ibada. Hivyo basi tuchukue fursa ya kumsikiza Sheikh Mudathir Umar Abu Uwais ili aweze kutuelimisha kuhusu mada yetu ya leo ambayo ni kuchuma katika mwezi wa Ramadhani na kushindana katika kutekeleza ibada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Thumma salatu alayhi ila yaumi yaqumu saa. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz. Man kana yuridu haritha al-akhirah nazid lahu fi harithihi wa man kana yuridu haritha ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Amma ba'd, ala inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allah subhanahu wa ta'ala min ashabin nar. Ahibbatul kiram, katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani tunayo mengi sana ambao kwamba sisi tunatakiwa tushindane katika mwezi wa Ramadhani. Tushindane kwa kuswali kwa wingi, suna kwa wingi, tushindane katika kufuturisha, tushindane katika kusimama qiyamu laili, tushindane katika kusoma Qur'ani, tushindane katika kufanya adhkari, tushindane katika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushindane katika kufanya wema, tushindane katika kufanya huruma kwa wingi sana katika waja wa Allah tabaraka wa taala. Tunarudi kwenye nukta ya aya hii, nikiwa akhukum Abu Uwais, baada ya kuweza kupoteana kwa muda kiasi, lakini nadhani ndugu zangu watazamaji walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sote muumba wetu ni mmoja, ni Allah tabaraka wa taala. Na ni vyema yanapozungumzwa maneno ya Mwenyezi Mungu tukakinga masikio tukaweza kupata faida, kwa sababu Mwenyezi Mungu anachokizungumza kwa wanadamu huwa hakina makosa, bali huwa ni faida kwa binadamu na viumbe wengine. Sasa Allah tabaraka wa taala anatuambia Allahu latifu. Allahu latifu maana yake Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma zaidi. Latifu imetukumika katika wizani wa fa'ilu, maana yake kuwa yeye ni mubalagha. Allah upole wake hakuna wenye kupimika na kitu kingine. Kwa hiyo latifun biibadihi, yeye anawahurumia waja wake wote, na ndiyo maana utampata mwanadamu ashukuru asishukuru, Mwenyezi Mungu amempatia nywele, amempatia mikono, amempatia macho, amempatia yani vitu vingi, so many things Allah amempatia free of charge. Kwa hiyo Allahu latifun biibadihi, Mwenyezi Mungu ndiyo mpole zaidi kwa waja wake, his servants. Yeye Allah ndiyo anayewapa wakaona, yeye ndiyo anawalaza na akawaamsha katika usingizi. Kwa hiyo tunachokizungumzia, ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado ni katika huruma yake, katika wengi aliowachukua wakabebwa na kifo, wengine wako mahospitalini ni wagonjwa, lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametutunuku akatupatia afya tukaweza kuiona siku ya leo. Fikiria ni watu wangapi waliokuwa marafiki zako, members of your family, ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewachukua, lakini Mwenyezi Mungu akakupa nukta wewe kuwa unapumua mpaka saa hizi na ukajaliwa labda ukayasikia mawaidha kama haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatujalia katika haya tunayozungumza, au hii summons ambao kwamba naifikisha kwenu nyie, ambao kwamba ni notification kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwaletea nyie kwa kupitia mimi. Mwenyezi Mungu anasema latifun biibadihi yarzuqu man yashau, Mwenyezi Mungu ndio anayemruzuku amtakaye. Ukiona umeamka salama, Mwenyezi Mungu ndio amekuruzuku ile afya ukaamka salama. Katika wengi waliolazwa katika mahospitalini, katika wengi waliopata accident, katika wengi ambao kwamba wameamka ni wagonjwa, katika wengi waliokosa nafsi zao. Kwa hiyo wa huwa alqawiyul aziz, Mwenyezi Mungu yeye ndio powerful, yeye ndio mwenye nguvu. Al-Aziz, yeye ndio exalted in might, yeye ndio mwenye nguvu na mwenye utukufu wa hali ya juu usiopimika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatutunuku tukaweza kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni opportunity Mwenyezi Mungu ametupatia sisi kama waja wake. Sasa wewe uliochaguliwa ukapata mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, unatarajia ni kitu gani utakachokifanya kiweze kukuinua katika ile your degrees, katika zile daraja zako ambazo kwamba unataka kuzipata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Ndio Allah tabaraka wa taala anatuambia katika aya inayofuata, man kana yuridu haritha al-akhir, yeyote atakayetaka kufanya matendo yatakayemzidisha akhira, yani makulima yake, ajiandae alime makulima yenye kumnufaisha kesho akhira. Maana yake akataka kusoma Qur'ani, akataka kusimama qiyamu leili, akataka kufuturisha, akataka kutoa sadaka, akataka kumsalia Mtume, akataka kufanya adhikari, akataka kufanya birrul walidaini, akataka kufanya ile silatu rahmi, kuunganisha undugu, kuunganisha ujamaa, kwa watu kutoa kibri katika nafsi zao. Maana yake huu mwezi wa Ramadhani umekuja ni our teacher, ni mwalimu wetu ambao kwamba amekuja kutupa so many lessons, masomo mengi ambayo kwamba tutajifunza ndani yake, kuwa na subira, kuwa na uvumilivu katika njaa ambao kwamba ndio saumu, kujifunza kutoa, kujifunza kusimama qiyamu laili, kujifunza kusoma Qur'ani, kujifunza jinsi gani ya kusubiri katika kutoa darsa, harakati mbalimbali. Mwalimu huyo akaja akatufundisha sisi na akaja akatutakasa sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yoyote aliyotunukiwa kupata bahati kama hii, man kana yuridu wa man kana yuridu haritha al-akhirah, yoyote atakayetaka kulima makulima ili aweze kunufaika na kesho akhira, kesho ambayo kwamba ni here after, rewards zake ziwe ni good rewards, thawabu zilizo nzuri, akajiepusha na vitendo vibaya, akajiepusha na kitu ambacho kwamba ni halali lakini kikawekewa mpaka. Mfano huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitu ambacho kwamba kilikuwa ni halali kwako wewe mchana kabla ya kufika mwezi wa Ramadhani ulikuwa weza kuruhusiwa kukitumia kitu kama kile, lakini kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani ukaji avoid na vile vitu Mwenyezi Mungu alivyoviharamisha, that wewe kuwa wewe unatengeneza akhira yako.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman kana yuridu haritha al-akhirah, man kana yuridu haritha al-akhirah, yeyote anayetaka kuwa na makulima mazuri, yani atengeneze thawabu zake, amali zake, undugu kwake wake na mandugu zake, na kutengeneza usuhuba na kuwa na huruma na kuweza kufuturisha watu wengine, apate daraja ya kufuturisha na kuweza kusimama qiyamu leili, aweze kupata daraja za watu wenye kufanya suna kwa wingi na kuweza kusaidia watu wasiojiweza, aweze kupata daraja kama ile. Nazidi lahu fi harithihi. Allah tabaraka wa taala anatupromise sisi kama waja wake, nazidi lahu fi harithihi, basi yule mja aliyofanya hayo, aliyoshindana katika kheri kama hizi, nazidi lahu, tutamzidishia sisi, fi harithihi, katika yale makulima yake aliyofanya, katika zile ibadati zake alizozifanya, katika kule kufuturisha kwake alikokufanya, katika zile khairati mbalimbali alizozifanya, katika zile charities zake alizozifanya, katika qiyamu layla aliyoifanya, katika usomaji wa Qur'ani aliyofanya, nazidi lahu fi harithihi, tutamzidishia sisi kwa kile alichokilima. Na kama ulicheza ukataka dunia, hautaki akhira peke yake, hautaki akhira, unataka dunia peke yake, Mwenyezi Mungu hakukuacha na wewe. Waman kana yuridu haritha dunia, na yoyote atakayetaka makulima ya dunia, yani abenefiti na dunia peke yake, aweze kuwa yeye sasa katika dunia awe ni mtu famous, awe ni mtu mtawala, awe ni mtu ambao kwamba anafahamika kidunia. Angalia katika utaalamu wa Qur'an, ilipokuja katika makulima ya akhira, Mwenyezi Mungu alisema nazidi lahu, tutamzidishia. Maana ziada isiyofahamika, ziada isiyokuwa na kikomo. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, bila shaka Mwenyezi Mungu atakupatia wewe Muhammad vitu ambavyo kwamba utaridhika navyo. Lakini atakayetaka dunia na tutampatia dunia. Waman kana yuridu haritha dunia, na yoyote atakayetaka makulima ya kubenefiti na dunia peke yake pasina hiya after, pasina huko akhira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huyo mtu nuutihi, tutampatia. Angalia lugha ilivyokuja hapa, baada ya nuutihi minha, nutihi minha, tutampatia baadhi ya vitu vilivyoko duniani, hatutompatia vyote. Natihi, tutampatia, nutihi, tutampatia, minha. Hiyo min ni harfu jarri liifadati tab'idhi, kwa kufaidisha kuwa sie kila kitu, ni baadhi ya vitu. Yani maana yake mtu atakayetaka yeye abenefiti na dunia peke yake, awe yeye ni mtu famous, awe yeye ana lot of money, awe yeye ni mtu ambao kwamba labda ana utawala fulani katika dunia, Mwenyezi Mungu anasema nutihi minha, tutampatia fungu kidogo tu, yani baadhi ya vitu. Na ndio maana unaweza kumpata mtu mashallah ana kila kitu katika hii dunia, tuchukulie tu mfano, ana kila kitu katika hii dunia, lakini hana afya, hana afya kuweza kutumia vile vitu. Yeye ana mali lakini hawezi kala kuku, hawezi kala nyama nyekundu ya mbuzi, ng'ombe, whatever, hawezi akala. Lakini maskini unampata anaweza kala vitu kama vile, na yeye ni tajiri mkubwa, ni mtu ambaye kwamba anajulikana, ana mali za kutosha, lakini Mwenyezi Mungu akamnyima kitu kimoja tu, health, akamnyima afya. Sasa ndio Mwenyezi akasema nutihi minha, tutampatia baadhi. Wama lahu fil akhirati min nasib, na yeye huko akhira hana fungu lolote, atakwenda kuingizwa katika hela. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu watazamaji, nafurahi sana kwanza kukutana kwa wakati mwingine na kuweza kukumbushana mawili matatu. Kwa hiyo ni lazima katika mwezi wa Ramadhani tushindane katika hali mbalimbali. Ukiona mwenzako anafuturisha sana, wewe simama kiamu kwa wingi, kiamu leil, soma Qur'ani kwa wingi, Fanya adhikari kwa wingi, hurumia watu kwa wingi, ili sote tupate kushindana kwenye kheri. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika jambo la kheri washindane wenye kushindana. Natarajia umeyapata yale niliyokufikishia ndugu yako mpendwa Abu Uwais, muhibbukum fillah, na wapendeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala hapo majaliwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeyote ambaye anataka kulima na kuchuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ajikurubishe na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na aepukane na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tuweze kushindana katika ibada ili sote tuwe tunapeana motisha ili tuweze kunufaika na tuwe wenye kuendelea kwa pamoja biidhnillahi Ta'ala hapa katika dunia na kesho akhira insha Allah. Ningependa tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa ili tuelimike pamoja na watoto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Alhamdulillah, tumepata fursa ya kujumuika leo katika kipindi cha Ukumbi wa Kiislamu, na inshallah wiki ijayo wakati kama huu ningependa tupate fursa ya kukumbushana mema na kukatazana maovu kama ilivyo ada baina ya Waislamu. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @UkumbiWaKiislamu Channel 1, na tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mie wako Abdurazak Inguti anakuaga kwa salamu tukufu ya Janna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.